Nataka tuanze kwanza ni ku challenge kidogo. Toka umeanza kufuatilia mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania, umeshuhudia dabi ngapi za Kariakoo? Au tuambie mwaka gani ndio mechi yako ya kwanza ya dabi ya Kariakoo kuifuatilia?
Nimeshuhudia dabi nyingi sana. Yaani dabi nyingi sana. Nakumbuka mchezo wangu wa kwanza na kushuhudia dabi ya Kariakoo kama kumbukumbu yangu ni njema nahisi ni 2009.
2009.
Tisa, wakati niko class 7 kama sio form 1, ndio game yangu ya kwanza. Though ni game ambayo unajua unaifuatilia kwa sababu nyumbani baba ni Yanga, baba anatamani kuangalia mpira, kaka ni Simba, wanabishana ko lazima utatazama tu na kuangalia jinsi ukubwa wa dabi jinsi ulivyo.
Ndio. Sawa, nataka uniambie tofauti ya dabi nyingine zote ambazo umezishuhudia na tofauti ya dabi ya Kariakoo ni ipi hasa?
Kwangu mimi dabi ni mchezo tu kama mchezo mwingine. Unapewa jina kubwa kwa sababu unakutania watu ambao ni watani au wahasami wa jadi. Kwa hiyo kwangu ukisema ni tofauti gani, inawezekana ni quality na ubora wa wachezaji. Kwa mfano juzi tumeshuhudia El Clasico derby, Barcelona dhidi ya Real Madrid.
Barcelona dhidi ya Real Madrid.
Unaona kabisa quality ya Jude Bellingham ndio kitu ambacho kinaenda kuwapa ushindi Real Madrid kwa magoli 2-1. Kwa kwangu dabi kinachotofautiana inawezekana ni maeneo dabi inachezeka, mashabiki ya dabi inavyochezeka na ukubwa pia wa dabi, ila it's just a normal match ambayo inakusanyisha timu mbili ambazo zote zinasaka alama tatu.
Katika hapo timu mbili tumetoka kumsikia semaji la CAF Ahmedyally akizungumza baada ya kutua Dar es Salaam akitokea Cairo ya kuwa kwamba tayari Simba wanahitaji kuweka dabi yao dhidi ya National Ahly. Simba na Yanga iwe mechi tu ya kawaida. Ili kimpira ama kimaendeleo ya soka imekaaje hasa kauli hii?
Mi nahisi kama wanafanya masihara. Unajua Simba na Yanga hawa ni wafalme wa soka Tanzania, kwa sababu ukitazama tangu mwaka 2013, 2014, yani msimu huo 2013 to 2014 hajawahi kutokea bingwa wote kutoka timu nyingine tofauti na Simba na Yanga tangu achukue Azam FC.
Toka achukue Azam.
Kwa kwangu inawezekana ni jokes aside, ni masihara na matani, kwa sababu nimeanza mwanzo kwamba hawa ni watani wa jadi. Hii mechi itaendelea kuwa na ukubwa wake. Hadi hivi sasa bado Young Africans anashika kilele cha kuifunga Simba mara nyingi zaidi. Kwa hiyo still bado ni dabi, bado ni ukubwa wa dabi.
Ndio.
Ingekuwa inaanza kupoteza mvuto kama dabi ya Liverpool na Everton ningesema sawa, kwa sababu kwa miaka takriban michezo 27 mfululizo unaona Liverpool anapata ushindi.
Liverpool mzima.
Kwa hiyo bado dabi hii ni ngumu, dabi hii ni nzito, kwa sababu hata ukitazama matokeo makubwa ambayo yamepatikana kwenye dabi kwa miaka hivi karibuni ni msimu 2019 ambapo yalipatikana magoli 4 katika mchezo wa Azam Sports.
Katika mchezo wa Azam Sports.
Kwa bado I believe bado ina weight ya kuitwa dabi na bado I believe ina ile ugumu wa kuitwa dabi. Kwa kwangu si mechi nyepesi, si mechi ambayo ya kuichukulia kawaida.
Katika neno lako, mechi si nyepesi na si mechi ya kuchukulia kawaida. Kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanazungumzwa kuhusiana na kikosi cha Simba. Simba inapitia changamoto ya kuruhusu magoli. Pa mechi ambao wanacheza wanaruhusu magoli. Kiupande wako hili unalizungumziaje? Kitu gani kinapaswa kurekebishwa kabla ya kuelekea katika mchezo mgumu ambao ukiruhusu goli kutatua ama kurudisha ile goli inakuwa ni changamoto?
Aliwahi kusema Pep Guardiola kuna siku akiwa na waandishi wa habari alimwambia timu yako inaruhusu goli, akasema kikubwa wao wananifunga 2, mimi nawafunga 3. Kwa what I want ni alama 3. Yes. Simba amekuwa na shida, anaweza akasema ni tatizo kwamba wamekuwa wakiruhusu goli mechi nyingi sana. Ila tukumbuke kwamba hawachezi na wanyama, wanacheza na wachezaji ambao nao pia wako kiwanjani kulitafuta hilo goli. Kwa hiyo swala la kupata goli inaonyesha kwamba mbinu, tactics ya timu pinzani imeweza kulipa, sio kwamba eti ni ubovu wa Simba.
Ndio.
Last season Manchester City katika mechi 6 za kwanza za ligi kuu soka ya EPL walifungwa goli 6.
Ndio.
Unaona kabisa kwa kila average ya goli moja per game ni kitu ambacho ni kigumu, ila mwishoni Manchester City wakawa mabingwa wa EPL. Last season goalkeeper wa Manchester City hakuwa top 3 ya magolikipa bora wa EPL, ila kilichotokea mwisho wa msimu Manchester City anaondoka na treble. Kwa hiyo mimi kwangu swala la kuruhusu goli, yes, inawezekana ikawa challenge, ila tuwapongeze kwamba wanaruhusu goli ila wanaweza kushinda. Kwa maana yake wanaweza kutafuta matokeo, hiyo ni jambo la msingi sana. Kikubwa ni mistakes ambazo zipo na zinatakiwa zifanyiwe kazi. Kwa mfano katika mechi takriban 3 nimeona aina magoli ambayo Simba wanaruhusu ni magoli ambayo yanatokana na rebounds, yani mipira ambayo either goalkeeper ameshindwa kucheza au umemzidi kiwango goalkeeper au umeweza kaucheza na Unatakiwa ufanye clearance na imekuwa yani second balls na imekuwa sehemu ambayo wanaadhibiwa sana.
Second striker anakuja.
Kwa hiyo lazima ifanyie kazi hicho kitu, either wajue mapungufu, wajue strength ya goalkeeper wao iko wapi, ili waendelee kumlinda kwa ajili ya kuepusha dhahma ambayo inatokea golini kwao.
Tukitazama Simba Sports Club imecheza dhidi ya Al Ahly michezo miwili, michezo ambayo ilihusisha michuano ya African Football League. Baada ya pale imekuja kucheza dhidi ya Ihefu. Michezo yote hiyo hawajapoteza. Wanakwenda kucheza tarehe 5 dhidi ya Yanga ambayo imepoteza mchezo mmoja mkononi. Tension ya wachezaji wa Simba tunaitazama ikiwaje?
Ndio maana nimesema mwanzoni sio mechi rahisi. Kwa nini? Unaikuta Simba ambayo inahitaji kuendelea kujiweka sehemu salama katika kupambania taji la ligi kuu soka Tanzania bara ambayo hadi hivi sasa linashikiliwa na mtani wake. Yes, Simba amekuwa na matokeo mazuri, wameweza kushinda mechi sita katika mechi sita ambazo wamecheza za ligi kuu soka Tanzania bara. Wametoka kucheza mechi nzuri sana dhidi ya Al Ahly. Kulikuwa na maneno mengi, ila mimi naamini Al Ahly sio timu ndogo. Jana tumeshuhudia mchezo dhidi ya Mamelodi, it was a tough game, game ambayo licha ya kupoteza unaona kabisa kwamba kwa aina ya wachezaji ambao walikuwa wanacheza Mamelodi, kwa timu zetu za ndani shehe, kama goli nne zisingekosekana, ila Mamelodi walikuwa na nidhamu bora sana ya ulinzi, walikuwa na ubora mkubwa sana Al Ahly.
Wamepoteza pia.
Kwa kwangu kuelekea katika mechi hii, naamini cha kwanza ambacho Simba wanatakiwa kukifanya ni kuwaheshimu wapinzani wao Young Africans. Wajue kabisa kwamba Young Africans ni timu ambayo ina kikosi kizuri, ndio maana hadi hivi sasa katika ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans ni timu ambayo imefunga magoli mengi kwa na timu nyingine yote. Inawezekana ni kweli walipoteza mchezo, ila tukumbuke kwamba hadi hivi sasa Young Africans ni timu ambayo katika michezo takriban 20 consecutive wanapata faida ya kupata goli. Kwa hiyo lazima waangalie namna gani wanavyoweza kuzuia dhahma ambayo inaweza kafika katika lango lao. Tukumbuke kwamba Simba katika michezo hivi karibuni amekuwa anaruhusu sana goli. Kwa hiyo lazima wakubali umakini mkubwa sana katika eneo lao la ulinzi, waweze kupunguza makosa mengi sana ambayo Young Africans wanaweza kuwatumia kuadhibu. Unajua safu ya ushambuliaji ya Young Africans inawezekana hawana typical striker, ila ina wachezaji takriban wanne ambao wanaweza kufunga, wachezaji takriban wanne ambao wana uwezo mkubwa ku create chances. Ndio maana hadi hivi sasa upande wa kinara wafungaji wamefungana mchezaji wa Young Africans na wa Simba.
Ndio.
Upande wa assist tunamwona Yao Yao yuko pale juu. Kwa hiyo there are some mistakes ambazo zinatokea katika safu yao walinzi, and this time around they have to be very careful, na I believe tutashuhudia mechi kama waliocheza dhidi ya Al Ahly.
Kwa mara nyingine tena vita ya Brazil na Argentina zinakwenda kukutana. Pira samba loketo na pira burudani. Hii tunaitafsiri vipi? Viwango vya makocha hawa wawili wanaleta burudani gani hasa katika mchezo wa derbyyakarikoo? Tumeshuhudia makocha wengi wakipita katika timu hizi mbili, Simba na Yanga.
Robertinho anaenda kama mbabe. Kwa nini nasema anaenda kama mbabe? Tangu atue katika ligi kuu soka Tanzania bara hajapoteza mchezo wote wa ligi. Tangu atue Tanzania amecheza na Young Africans michezo mitatu ya ligi ambayo wanasema dabi.
Ndio.
Ameshinda michezo miwili, ametoka sare mchezo mmoja, kama kumbukumbu yangu ni njema.
Ndio.
Robertinho hadi hivi sasa ni kocha ambaye katika ligi hii msimu huu ndo kocha pekee ambaye hajadondosha points, kwa maana yake bado ni mbabe wa ligi. Kwa hiyo kwangu Gamondi ana kazi kubwa sana ya kufanya, kwa sababu katika mchezo wa kwanza wanakutana, Gamondi aliweza kutawala mchezo kwa kiasi kikubwa sana dhidi ya Simba, ila mikwaju ya penalty ndio iliweza kuwapa ushindi Simba ubingwa.
Ndio.
Alichokuwa nacho Robertinho ambacho mi naona kama silaha yake kubwa ni kocha ambaye anajua namna gani ya kutafuta matokeo. Ya kuna wakati mechi inakuwa kama vile imempalia, ila he knows what to do and mara nyingi kinakuwa kinampa matokeo. Faida ambayo uko nayo Gamondi ni quality katika benchi lake la ufundi.
Ndio.
Inawezekana ni namba moja tu ambaye ana mashaka nayo, ambapo akikosekana Khalid Aucho ndo unafikiria, ila maeneo mengi ya timu ya Young Africans ni kama vile kumetawaliwa na talent ya kutosha. Kwa hiyo hii ni vita ya talent ambazo zipo, ni vita ya kimbinu ambayo zipo, na ukitazama mechi ya pili kutoka mwisho ambayo Gamondi amecheza dhidi ya Azam FC, you can see namna gani ambavyo alikuwa ni mbora katika kusoma mchezo.
Azam Football. Ndio.
Alifanya read game mara nyingi sana, ukiwa unaona Azam walikuwa wakitaka ku attack, mabeki wao wakati wa pembeni walikuwa wanaingia katikati na kuwa viungo, huku wale mawinga wanaenda pembeni, kwa wanakuwa wanatengeneza few spaces kwa Young Africans kuweza kutengeneza mashambulizi yao. Unaona kabisa Gamondi alisoma mbinu ya mpinzani wake na kuamua kumweka, unaona Gamondi aliamua kumuingiza Morocco, mmoja wa winga ambaye alitamani mtu ambaye anatembea pembeni, na you can see inawezekana ilimlipa kwa kiasi chake. Kwa kwangu swala la tactics it depends na namna gani ambavyo makocha wote wawili wanaweza kuzionyesha kiwanjani. Kwa mfano mechi ya Al Ahly na Simba walikuwa bora kimbinu, unaona kabisa namna gani ambavyo waliweza kufanikiwa kupata goli katika uwanja wa away, eneo ambalo Simba amestruggle muda mrefu kupata hata goli katika misimu mitatu mfululizo ambao wanakutana na Al Ahly katika uwanja wake, alikuwa hawezi kupata goli, ila chini ya Robertinho amepata goli.
Ndio.
Kwa kwangu swala tactics kuna mbivu na mbichi kujua ni nani ambaye atakuwa bora katika kusoma mchezo, ni nani ambaye atakuwa bora katika kupata alama tatu.